Yeah. Moto. Uko vizuri baba. Moto mzuri sana. Simba. Aha. Hey, hey, hey. Ah, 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 ah. Hey. Toba, umejipatia Tanga likakupa hela ya kupanga. Yeah. G, G. G, G, G. Mic test 1 2. Yes. Papa Muzamil. I'm here with the people's Patel. Today Zanzibar is going down. Kendwa. Diamond Platnumz. Yes. Yeah, Mzamil. Very nice. Patel.
Tunafanya sound check ya Diamond, wanapiga nyimbo ya Harmonize. Unaona hiyo inaweka maana kweli? Hapo ni makusudi wanafanya.
Download,
Naenda kwenda kumwambia Diamond kwamba mic ziko sawa sawa, au sio bana? Kwa sababu lengo ni kuhakikisha Kendwa inanyanyua mikono kwa Diamond Platnumz, bingwa ambao sisi kwa Tanzania tunaamini kwamba ndiyo msanii anayetufungulia kila njia ambayo tuliamini ni ngumu. Diamond Platnumz is very dangerous. Kendwa leo mtashuhudia kwa mara ya kwanza Kendwa inabinuliwa juu chini, mikono juu, mikono juu, mikono juu, vichwa chini. Hey, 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 hey. Diamond is the best. Is the best. Sasa hiyo wakati tunafanya sound check ya Diamond, ma DJ wanajaribu kufanya ile ku connect, wanapiga nyimbo za watu wengine. Lakini sisi we don't care. Au sio bana, we don't care. Sisi tunachokitaka ni kuhakikisha tunakuwa pamoja wasanii wote. Diamond anafungulia njia kila msanii anayempenda, anayemchukia, wote njia yao inakuwa open, so it's not big deal. Au sio bana? Ndio maana nimemwambia hata ndugu yangu mbona amefanya hivyo, lakini kwangu mimi naona kama sio tatizo lolote. Yeah, nimemuuliza yes, kwa nini amefanya hivyo, lakini wenyewe wamesema kwamba wa DJ alikuwa anapiga pale, sio anayepiga huko, kuna ma DJ wako wanne, kwa hiyo wamejisingizia wenyewe kama hajulikani aliyepiga nani, lakini this is not big deal. So I'm finished. I'm going to
Achana na kusema yeye, mimi nimesema ndo kaka yake. Na sasa hivi huwezi kumuona Diamond bila kuniona mimi. Chi baba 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 baba, chi Dangote.
Hatujamuona Mwijaku bwana hapa.
Mwijaku hawezi kuja huku kwa sababu nilikata jina lake, nimemkata. Nimemkata na nimekata jina lake. Huku hawezi kuja, hata ambie nilimkata jina lake. Morogoro alilazimisha sana Morogoro. Kaja watu wameambiwa waje saa 11, yeye kaja kuanzia saa 5 usiku. Saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, 11 ndio watu wanafika, wanamkuta yeye kasinzia pale. Pole sana ndugu yangu Mwijaku, ndio kazi, lakini nishakwambia kule piga kelele, mshahara huku kwa Diamond Platnumz. Kule wewe piga kelele, pili kama kaida yako tuletee siri tu za kule. Wewe tuletee hivyo hivyo. Hivyo kama unavyomwagiana maji sasa hivi. Kwa nini asilete wakati mshahara sasa ndio anapokea huko? Mshahara anapokea huko. Anakwepa nini? Unajua watu wakosa kazi za kufanya wataanza kumwagiana maji. Birthday zishaisha jamani. Birthday hakuna, hamna mambo ya kumwagiana maji. Unamwagia maji nini?
Ngoma kali wanasema lile.
Ndugu, loa, kila mtu analowesha analoa. Ila huwezi kujilowesha wewe, lazima uloweshwe.
Lazima watu wakuroeshe.
Lazima uloweshwe. Sasa unataka kumlowesha nani? Unataka kuloweshwa?
Sawa. H Baba bwana, kauli yako moja ulisema tukiwa, I think ilikuwa ni Morogoro. Ulisema kwamba bwana, mimi namshukuru sana Diamond Platnumz, bila Diamond Platnumz mimi shavu lisingekuwepo, ndevu hizi zilikuwa hazinawili na vitu kama vile, kule nilikuwa natapikwa sijui na vitu kama hivyo. Kauli hii bana, mashabiki wamechukulia negative sana. Kwa upande wako unaweza ukaiwekaje sawa?
Kule nilikuwa nimetapikwa. Huku sasa hivi niko sehemu sahihi kabisa kwa bwana Simba Diamond Lion.
Kiukweli hata wewe mwenyewe ukiniona kuna utofauti mkubwa sana. Nilisema hivi, wa kwanza namshukuru Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na pili namshukuru Diamond Platnumz Simba.
Yes, no doubt. Diamond Platnumz, I see you, I got you.
Kabisa uchebe. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba lazima unaposhukuru hata Allah anakuzidishia. Kushukuru ni kuzuri. Mimi namshukuru Diamond na nashukuru mashabiki wa WCB na washukuru sana. Sasa mtu anayechukia muulize, wakati niko kule alinisaidia nini? Unajua, usiseme kumchukia mtu bila sababu. Mimi kwa Diamond nafaidika. Kwa Diamond mimi napata. Kwa Diamond mimi nimepewa barozi, nimepata fedha nyingi. Nimelipwa fedha zaidi ya Mwijaku mara 5 ya Mwijaku. Piga mahesabu, na nalipwa kila show fedha nyingi na nalala hoteli nzuri. Hapa tuko hapa Cape Verde, zaidi ya watu 300 tuko hapa. Ni msanii gani anaweza kufanya hivyo? Kama sio Diamond Platnumz.
HARMONIZE. HARMONIZE pia waga anakuja.
Mimi huyu msanii kiukweli nataka niseme kitu kimoja, hawezi kufanya hivi. Huyo ulimtaja hawezi kufanya kitu kama hiki. Atakuja yeye peke yake, wengine watatafutiwa guest house. Huo ndio ukweli. Haya maisha ni kuheshimu kila mtu. Usimdharau mtu kwenye haya maisha. Ukipata na wenzio apate. Usitake kupata peke yako. Usitake kula peke yako. Kula na wenzio wale, usio ule peke yako. Ukitaka kujua hilo niangalie mimi H Baba, niko na Diamond na muda mchache. Niangalie nilivyo. Nimetakata kiafya, niko vizuri, namshukuru Mungu, alhamdulillah, namshukuru Diamond kiukweli kabisa. Na mdogo wetu angejifunza kupitia Diamond anavyoishi na wasanii wake, kwa sababu the way anavyoishi kule, wasanii wake wanaishi maisha sio mazuri. Huo ndio ukweli. Kiuhalisia wasanii wake wanaishi maisha sio mazuri. Anatakiwa apambane, apigane, afanye vyovyote, agawane na wale. Kinachopatikana usile peke yako. Hasa unataka hela zikija zote ule peke yako wewe, wewe ndio unaonekana ndio na maisha mazuri. Maisha mazuri baba yanaonekana kwa watu wa pembeni, sio wewe. Ukimwona H Baba, unajua kabisa hivi, H Baba kapendeza, lakini kupitia Wasafi Diamond Platnumz Simba, kupitia Wasafi Bet, mkwanja kila bet. Hasa wewe msanii ukipata hela unakula peke yako, ukipata fedha unakula peke yako, ukipata chochote unakula peke yako. Hao waliofanya nao kazi wanakula nini? Hao waliokuzunguka uliowasainisha wanakula nini? Usiwafanye watu wanakuwa kama ombaomba. Kiukweli kabisa, mfanye msanii enjoy maisha yake, mfanye msanii awe maisha yake pia. Fedha atakayoipata na yeye ataweza kufanya jambo lolote la kumsaidia yeye. Sasa msanii wako umempa gari, gari inasoma kampuni, unategemea nini? Akipata shida aenda kuomba msaada, ataliweka gari wapi bondi ili apate fedha? Si vyema. Kama msanii ni msanii wako, umemsainisha mkataba msanii wako na anaingiza fedha kupitia platform zote za mziki, mpatie gari, mpe na kadi, mpe na jina lake. Ndio maisha halisi.